Moja ya taarifa ambayo iko hivi sasa ni kuhusiana na tuzo za TFF ambazo zimeweza kutolewa, na kubwa zaidi ni upande wa Msimbazi Simba ambapo wamefanikiwa kuingiza watu wawili kunako tuzo hizo za TFF. Namzungumzia kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids pamoja na mshambuliaji Jean Charles Ahoa, ambao kwa upande wa kocha amefanikiwa kuwa kocha bora wa mwezi Agasti, lakini kwa upande wa mchezaji amefanikiwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti. Jean Charles Ahoa amefanikiwa kuweza kukisaidia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi mbili ambazo ameweza kucheza za ligi kuu kutoka Tanzania bara. Amehusika katika mabao 4, nikimaanisha akitoa asisti 3, akiweza kufunga goli moja kunako michezo hiyo miwili ambayo Simba waliweza kucheza. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, kitu ambacho pia kimeweza kumbeba ni kukiongoza kikosi cha Simba kuweza kushinda michezo yote miwili, lakini pia kuweza kuondoka na clean sheet kunako hiyo michezo yote miwili, na kubwa zaidi kuweza kufunga idadi ya mabao 7 kunako michezo hiyo miwili. Hivyo imemfanya yeye kuweza kuibuka kinara, na kwa sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo kileleni kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambayo kwa sasa hivi tunafahamu imeweza kusimama kwa muda kuweza kupisha kalenda ya FIFA katika timu za taifa ambazo tayari wachezaji mbalimbali wamekwisha kuondoka kwenda kuvitumikia timu zao za taifa. Mambo yako vizuri hivyo kwa upande wa Simba, lakini taarifa nyingine ambayo inasambaa hivi sasa ni kumuhusu mchezaji wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Israel Patrick Mwenda, ambaye taarifa imeweza kutoka alikuwa bado hajawasili kambini. Wako Singida Black Stars tunafahamu ndio wamemchukua na wamemsajili, kitu ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi hajawasili kambini, na sababu inayotajwa ni pesa yake ambayo bado haijakamilika, pesa ya signing fee ambayo tayari amelipwa milioni 160 ambazo tayari amelipwa, kasoro milioni 40 ndio bado. Hivyo kwa mujibu wa mkataba, Singida Black Stars wameweka wazi kwamba wao ilitakiwa mchezaji ajiunge na kikosi ili pesa zitamkuta akiwa tayari yupo katika kikosi, lakini bado alikuwa hajajiunga na timu. Mambo atakuwaje? Ametakiwa kuweza kurejea kambini kuungana na wachezaji wenzake kunako kikosi cha Singida Black Stars. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.